Kukimbia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakuonyesha unakimbilia wapi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wale ambao wanaota ndoto wanakimbilia milimani.
Amen.
Kuna wale ambao wanaota ndoto wanakimbilia makaburini, kama Biblia inavyofunua juu ya huyu mtu wa Gerasi.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kuvaa nguo siku nyingi.
Amen.
Alikuwa anateswa na wale pepo na kukimbilia makaburini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani hapo kwa hiyo picha ambayo Mungu anatuonyesha juu ya tafsiri sahihi juu ya neno lake, maanake roho zilizokuwa zinamtesa ni roho za wafu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema alikuwa akikimbilia makaburini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapokusemesha kwa lugha za kiroho, aidha anatumia picha, aidha anatumia sauti, kwa sababu Mungu kwenye ndoto anaweza akatumia picha na sauti kwa wakati mmoja, na anaweza akatumia sauti tu, na anaweza akatumia picha tu.
Amina. Amen.
Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 7 mstari wa 10 na 11 kwamba tusio wajinga kwa kuto kujua maana.
Amen. Amen.
Kwa sababu Biblia inafunua kwamba mstari ule wa 10, kila sauti ina maana.
Amina.
Mungu anavyokuonyesha picha ina maana.
Amina.
Mungu anavyofunua kwa njia ya sauti pia ina maana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha unakimbizwa, maana hiyo ni lugha ya kiroho ametumia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni lugha ya kiroho ametumia kwamba unateswa na